Mama Shein ameyasema hayo katika maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani yaliyofanyika katika viwanja vya Koba Makunduchi, wilaya Kusini, mkoa wa Kusini Unguja. Amesema kuwa vitendo vya udhalilishaji wa wanawake na watoto vinaendelea kusikika katika jamii, hivyo jamii ni lazima ishirikiane na serikali katika kupiga vita vitendo hivyo.
Napongeza juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi kwa juhudi wanazozichukua katika kupambana na vitendo vya udhalilishaji hapa nchini. Sisi sote ni vyema tuazimie na tuamini kuwa Zanzibar bila vitendo vya udhalilishaji wa wanawake na watoto inawezekana.
Amewataka wananchi kutowaonea aibu wala muhali wahusika kwa kutoa taarifa katika vyombo vya sheria ili wachukuliwe hatua. Aidha, amesisitiza jambo la kuzingatia ni kuwa mabadiliko yanayosisitizwa katika ujumbe wa mwaka huu yaende sambamba na mikakati ya serikali ya kupambana na vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa wanawake na watoto.
Jambo la kuzingatia ni kuwa mabadiliko tunayosisitiza katika ujumbe wa mwaka huu yaende sambamba na mikakati ya serikali ya kupambana na vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa wanawake na watoto kama ilivyoainishwa katika mpango kazi wa mwaka 2017 hadi mwaka 2022 dhidi ya vitendo hivyo. Vitendo vya aina hii vinaendelea kusikika katika jamii yetu. Kwa hivyo lazima sote tushirikiane na serikali yetu katika kupambana navyo.
Ameeleza kuwa ni dhahiri kuwa ujumbe huo umezingatia uhalisia uliopo katika jamii kwamba wanawake wanaoishi vijijini ndio wanaokabiliwa na changamoto nyingi za kimaendeleo kuliko wale wanaoishi mjini. Mama Shein akatoa pongezi maalum kwa uongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 7.
Pongezi maalum nazitoa kwa uongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar awamu ya 7 kwa Mheshimiwa Rais Dr. Ali Mohamed Shein kwa kuchukua jitihada mbalimbali za kuleta maendeleo ya wanawake.
Katika hotuba yake hiyo, Mama Shein amewataka wanawake kutumia nafasi zao kuendelea kuhimiza amani na mshikamano. Waziri wa Kazi, Uwezeshaji Wazee, Wanawake na Watoto, Maudline Cyrus Castico ameeleza juhudi kubwa zinazochukuliwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Wakati umefika tushirikiane kuleta mabadiliko ya wanawake vijijini. Kitu ambacho najivunia Mheshimiwa ni kwamba vijiji vya Zanzibar sasa hivi kuna mabadiliko mengi sana. Huwezi ukakuta wanawake wamekuwa dhalili moja kwa moja. Kila unapopita wanawake wanameremeta, wanang'ara, wote ni wasafi, ni wazuri, wanavaa vizuri, wanakwenda bila hofu. Lakini yote haya yametokea tu kwa sababu ya kuwa na kiongozi mzuri madarakani, Dr. Ali Mohamed Shein.
Katibu Mkuu wa wizara hiyo Fatma Gharib Bilal amesema kuwa ujumbe wa Siku ya Wanawake Duniani umekuja wakati mwafaka ambapo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia taasisi husika ikiwemo wizara hiyo imekuwa ikichukua juhudi za makusudi katika kuleta mabadiliko kwa wanawake vijijini pamoja na kuondoa vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto.
Ujumbe wa mwaka huu wa mwaka 2018 ni kuwa wakati umefika tushirikiane kuleta mabadiliko ya wanawake vijijini.
Naye mwakilishi wa UN Women Ali Haji Hamadi amepongeza juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuwapa kipaumbele wanawake sambamba na kuwapa haki zao za msingi, huku akiahidi kuendelea kuiunga mkono Zanzibar.
Kuwa na umuhimu wa siku kama hii ili liwepo jukwaa la kukumbushana katika kufikia usawa, katika kutetea haki za akina mama.
Mapema akisoma risala ya wanawake wa Zanzibar, Zawadi Akida ameeleza kuwa wanawake wa Zanzibar wamefurahishwa sana na mchakato unaoendelea wa kuhakikisha watendaji wa vitendo vya udhalilishaji wa wanawake na watoto hawana dhamana.
Sisi wanawake wa Zanzibar tumefurahishwa sana na mchakato unaoendelea wa kuhakikisha kuwa watendaji wa vitendo hivyo hawana dhamana. Tunaomba vyombo vinavyohusika na mchakato huo kuhakikisha suala hili linasimamiwa kwa makini ili kuinusuru jamii ya Kizanzibari na matukio hayo.
Hafla hiyo imehudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo Naibu Spika wa Baraza la Wawakilishi Mgeni Hassan Juma, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora Haruna Ali Suleiman, Makamu Mwenyekiti wa UWT Taifa Thuwaiba Eddington Kisasi na viongozi wengine wa serikali na mkoa huo, ambapo vikundi mbalimbali vya sanaa vilitumbuiza. Nikiripoti Ni mimi Omar Ahmed Mcheja.